Akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika Buhongwa jijini Mwanza, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Victoria Ezekiel Wenje amesema baadhi ya wananchi wameonewa katika tukio hilo, hivyo uchunguzi unatakiwa ufanyike ili kusikiliza malalamiko yao na kutenda haki.
Wananchi wakakasirika, wakaandamana mpaka kwenye kituo cha polisi, wakachoma kituo cha polisi, wakakamatwa, kwa sababu hii ilikuwa ni wananchi wenye hasira kali, alafu wanachambuliwa, wa CCM wanaachwa, wanabaki wa Chadema ndio wanapewa hii kesi kwamba ndio wamechoma kituo cha polisi. Mimi kama mwenyekiti wa kanda, na nitapata fursa pia ya kuongea na IGP Wambura kwenye simu, huu ni uonevu, na ndio maana tunahitaji katiba mpya ili iweke misingi imara ya haki za binadamu katika taifa letu.
Kwa upande wake, katibu wa Chadema kanda ya Victoria Zakaria Obadi amesema maendeleo katika nyanja zote za kijamii yanahitaji mifumo bora ya utoaji haki, suala ambalo limekuwa likilalamikiwa kwa muda mrefu.
Lakini tukasema lazima Watanzania hawa wawe na haki yao, haki ya kujieleza, haki ya kuzungumza na wengine, haki ya kujumuika, haki yoyote ile, haki ya kuishi, haki ya kupata elimu bora, haki ya kutibiwa. Na hayo yote tuliamini kwamba tukiyafanya hayo kwa uchache tutapata maendeleo ya Watanzania.
Naye katibu wa BAWACHA wilaya ya Nyamagana Veneranda Martin amewashauri wanawake kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali katika kuelekea kipindi cha uchaguzi ili wasaidie kutatua changamoto zinazowakabili na kuleta haki na usawa.
Nimeamua kuwasemea wakina mama wenzangu na kugombea nafasi yoyote nitakayoiona ikuja mbele yangu. Sitaogopa nafasi yoyote ile, nitagombea kwa sababu nina uwezo huo na kipaji hicho na ujasiri wa kugombea ili wakina mama wenzangu waweze kuniona na wewe wawe majasiri kama mimi na waweze kutengeneza familia zao bora ili maisha yao yaweze kuwa marahisi. Unajua kiongozi ukiwa una msimamo mambo yote yanakuwa vizuri.
Naitwa Sofia George wa EATV Mwanza.